Kuweza kutamatika. Utaangalia kamera hiyo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mpira vizuri. Namshukuru sana Mungu. Alhamdulillah. Sasa hii ni salamu kwa Koro. Koro ajipange tarehe 8, lazima afungwe. Tunashukuru sana engineer, tunashukuru JSM. Simba wapambane, wasajili upya. Hiki kikosi cha Simba bado ni kibovu, wanatafungwa. Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi, naomba Simba izidi kusimama kuwa mbovu. Iwe mbovu. Umeona mashabiki, tumemwona Max, tumemwona Aziz Ki, tukiona kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga sasa hivi mfano wake ni kama Al Madrid, Simba kama Kandondo Cup. Ndugu mwandishi wa habari, nataka nikwambie ni ukweli, tarehe 8 Simba akiingiza kikosi kitachomkuta, nisipomfunga Simba akanifunga, hii hadi iende. Naomba mashabiki wa Simba wataponiona wachukue hereni, wanitoboe pua kabisa na hereni waweke kabisa na makofi wanipige na lipstick wanipake. Tarehe 8 Simba sipomfunga.
Wafanyaje? Hebu rudia tena hapa watu waweze kukusikiliza.
Nasemaje? Tarehe 8 Simba sipomfunga, washabiki wa Simba waninue hereni tatu, wanitoboe masikio, waniweke kwenye pua, wanipake na lipstick, wanipige na makofi. Tarehe 8 Simba akinifunga, Baba Rabi atinaongea. Kama Simba atanifunga, Simba mbovu. Simba kama nani imekuwa kama imedebedebedwa. Simba lazima afungwe. Simba mpaka aje asimame, sio leo wala kesho, mpaka nifikishe miaka 80. Injinia yeye anataka kuizika Simba. Injinia shida yake anataka kuipoteza Simba katika ramani. Unakiona kikosi chetu?
Sasa akipoteza Simba nyinyi mtacheza na nani?
Sisi shida yetu tunataka kuona Simba inapotea. Injinia kasajili Yanga kwa ajili ya kimataifa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Hatuna shida na Simba sisi.
Na wapinzani si Simba
Sisi hatuna mpinzani. Sisi mpinzani wetu ni nani? Ni Mamelodi Sundowns, sio Simba. Simba hivi toto timu za Uswahilini hatuna shida nazo.
kwa ligi ya Tanzania.
Sisi tuna shida yetu ni kuchukua mwali kumleta hapa klabu bingwa. Injinia asante sana. Injinia kama una maradhi yanakusumbua mfano, naomba yamie kwangu au babangu achukue. Injinia apone, akae miaka 500.
Subiri mzee.
Hivyo nashukuru sana. Nashukuru sana. Na nashukuru, nafurahi sana. Yanga inanikuna mimi. Yaani starehe ninazopewa na mke wangu ni ndogo. Yanga inanipa starehe kuliko hata mke wangu. Mimi mpaka kwenye mashuka nayojifunika nimeandika Yanga. Hapa kwenye paja langu ishaandika chata ya Yanga. Napenda Yanga kuliko mpaka babangu. Naipenda Yanga kuliko mpaka shamba langu.
Lakini weekend hii imecheza unaionaje?
Nasemaje?
Weekend hii imecheza unaionaje?
Weekend hii ni nzuri. Leo Jumapili siku nzuri, siku ya furaha. Leo sisi yetu tumepiga goli 2, tuna enjoy na tuna furaha. Alhamdulillah rabbil alamina. Mungu asante, Mungu awabariki.